Natumaini mko salama na wapa taarifa. Mungu akipenda, leo tarehe 29 ya mwezi Agosti mwaka 2025 saa 3 kamili usiku nitazungumza nanyi tena. Kutoka kuna mambo mengi ya kufafanua, na usikose kumjulisha mwenzio na kuandaa vitendea kazi vya kuwepo mtandaoni wakati huu. Nimesikia, nafikiri ni afya kufafanua na kueleza zaidi kuhusu kile ninachokijua. Sasa dondoo za kesho, ili usije ukakosa, saa 3 kamili usiku kesho tarehe 29 Agosti ya mwaka 2025. Ya kwanza, nimeona nizungumze kuhusu Bwana Rostam. Nianze na Bwana Rostam. Huyu ni mwanamtandao mwandamizi. Taeleza kidogo kuhusu biashara zake, na namna ambavyo mambo yanakwenda nchini. Lakini nitaeleza pia kuhusu ziara ya mwisho aliyoifanya ndugu John Pombe Joseph Magufuli, kwa sababu alipita kule Morogoro. Kwa nitafafanua kesho kitu ambacho mimi nakijua na mambo ambayo tulizungumza na ndugu Magufuli kuhusu Rostam. Ni vizuri mkafahamu, kwa sababu nafikiri ni afya kufahamu mambo haya. Nitazungumza na hii story itamalizikia na hatimaye baadaye kifo chake. Nitazungumza kuhusu kashfa ya uniform za jeshi la polisi ambayo kesi ilikuwa imeshapelekwa mpaka kwa DPP, alafu Rais Magufuli alipofariki ikawa story nyingine. Tutazungumza. Nitazungumza kuhusu kashfa ya kwenda kukomboa ndege yetu iliyokamatwa Afrika Kusini. Alafu nitazungumza kuhusu wezi zamani walikuwa wakiiba fedha zao wanazificha ficha vipi, na nitawaeleza wezi wa leo wanapoiba hapa Tanzania fedha zao wanazificha ficha vipi. Lakini sitamsahau mzee wangu Jakaya Mrisho Kikwete. Ndio mzee wangu, na nitawaeleza, sijui na bahati mbaya huwa anapanga maneno yake vizuri, halafu kwa bahati mbaya au kwa makusudi anatupatia kodi. Sasa jana alitoa kodi moja ambayo ninaendelea kumkumbusha Mama Samia ajue, nitawasimulia kesho. Nitawaeleza kwa sehemu hivi wanaposema miradi iliyopangwa mwaka 2020 iliendelea au haikuendelea, na kama iliendelea, iliendelea kwa mafanikio ama kwa kusuasua. Pinpoint miradi 1, 2, 3, 4, minne kuanzia kesho. Halafu nitatoa indhari, ukiona unasifiwa na ndugu zetu wa magharibi, jitafakari. Halafu nitazungumza kuhusu Mama Samia alipokuja alisema anafanya mwafaka wa kitaifa, kwa maana ya kipindi alipokuwa yeye na Magufuli walikuwa wametindinganya nchi hii, haikuwa na mwafaka wa kitaifa na mahusiano yetu ya kimataifa yanaonekana yalikuwa yameharibika. Nayo nitafafanua. Nitafafanua kuhusu uhuru wa habari kipindi hiki. Halafu nitafafanua pia kuhusu utaratibu kufuatwa kwenye kufanya ule uteuzi haramu uliofanyika mwezi Januari.